Ewana wale gani mtazamaji, leo katika magazeti tuweze kupitia magazeti ya michezo, habari kubwa magazetini ya michezo. Na leo ni Februari tarehe 3, 2022. Na wakaribisha tuweze kupitia magazeti ya michezo, na bila kupoteza tuanze na gazeti la Sport Extra ambalo linasema habari kubwa pale inasema jeuri ya ubingwa Yanga ipo hapa hapa, kumeelezwa Nabi afunguka, Mayele ahudhuri aundiwa kamati maalum atoa tamko na yeye, na Pablo afanya umafia CAF. Na gazeti lingine ni gazeti la Mwana wa Machinga Sport ambalo nasema wauza jezi feki za Yanga wanaswa da, na hapo kuna picha zao wamenaswa. Chama Bwalya wampa jeuri Pablo. Gazeti lingine Uhuru michezo nasema Cameroon Misri balaa zito wa Afrika AFCON, jezi bandia Yanga Sport ziwaponza watu 17. Jamvi la Habari Sport nasema Simba yaahidi ushindi dhidi ya Tanzania Prison. Fiston Abdulrazak mchezaji wa RS Berkane. Gazeti la michezo Nipashe linasema Simba Sport Prison mechi ya kibabe, Nabi na hesabu kulisogelea taji. Oh, gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo michezo linasema Simba ikaribisha Tanzania Prison. Misri kuivaa Kameruni bila beki kwa wake. Washikiliwa kwa kuuza jezi feki. Gazeti lingine ni Majira michezo nasema kuiona Simba Tanzania Prison buku 5. Wachezaji Yanga watiwa kitanzi baga. Gazeti lingine la michezo ni gazeti la Mwanaspoti ambalo hapa ngoja nitafute. Ya gazeti hilo ni gazeti la Mwanaspoti ambalo la michezo ambalo lenyewe linatupa sisi nafasi ya kuweza kufunga habari kubwa zile za magazeti ya michezo leo Februari tarehe 3. Na gazeti hili linasema Mwanaspoti inasema kumekucha, Mayele sasa apewa mtu, Nabi ampangua forward yake, Feitoto avunja ukimya na yeye, na AFCON ni vita wa babe. Du Masoni imekula kwake mazima, na mwenye namba yake Simba na yeye karudi hapa. Njoni mhesabu Pablo amaliza kazi, Mastar mzuka mtupu, Matola Aseki hawatoki. Hiyo ni mechi ya tarehe 13 hapa inazungumziwa. Hapa kuna msimamo top 6 wameweka katika gazeti hili na hey Mwanaspoti. Bado mimi sina la ziada, jinga tujibizni po.